Ndio hichi tu kinatosha.
Eh, kinakutosha au unaonaje? Hakikutoshi hicho?
Chakula kingine je?
Kipi?
Cha ndoa.
Nyamaza wewe. Huwezi kupata na hutopata kamwe katika maisha yako yote. Wewe chakula chako ni kimoja tu, huu hapa unga ndio unakufaa wewe, lakini sio mimi. Umenielewa wewe?
Mimi sijakuelewa. Kwa sababu wewe ni mke wangu. Na kama ndio hivyo basi haina haja kuniweka huku, basi nifanye mpango hata wangu.
Sasa Rucho, unataka mimi niishi maisha ya umaskini mpaka lini? Nimechoka umaskini. Nataka na mimi siku moja niwe tajiri kama watu wengine. Nikaona wewe unafaa nipate na mimi utajiri. Umenielewa wewe kijana mpumbavu? Kwa hiyo utaishia maisha yako huko mapolini. Mimi acha nienjoy maisha yangu.
Karibu binti, nakusikiliza. Maana naona sio kawaida yako asubuhi asubuhi. Leo nini tatizo?
Mganga, nimekuja. Kila kitu ulichoniambia nimekifanya. Lakini mbona utajiri siupati?
Huwezi kupata utajiri hali ya kuwa masharti niliyokupa umeyakosea. Wewe unaona upo sawa? Kuna mambo nilikuambia ila umevuruga masharti. Kwa hiyo utajiri wewe huwezi kupata. Na kama sio utajiri tu, kuna vingine unaweza ukavikosa. Unaweza hata ukakosa roho yako. Kwa sababu niliyokuambia wewe umeenda umefanya unavyojua wewe. Hivyo basi kutimiza hayo ambayo yanahitajika, kuna dawa inauzwa shilingi 500,000.
500,000 mtaalamu? Hela yote hiyo mimi nitaitolea wapi sasa?
Sasa unashangaa nini hapo? Mbona unataka utajiri alafu unaogopa kutoa 500,000? Ina maana wewe utajiri unaotaka wa 200,000 au 300,000. Na kama unaona hiyo 5,000 ni kubwa, kuna option. Wewe umejipangaje?
Sina pesa kwa sasa, naomba unisaidie mtaalamu.
Mambo ya msaada yalishapitwa na wakati. Mimi mwenyewe hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo wewe kama unataka msaada, lazima na wewe uniambie ofa yako. Wewe umejipangaje?
Sina pesa kwa sasa, naomba unisaidie mtaalamu. Nitakulipa pesa yako.
Basi mimi nakupa ofa yangu nayotaka. Kama unataka nikufanyie hiyo dawa ya 500,000. Jiongeze basi twende. Kanipe chochote kitu. Unajua wewe ni binti mzuri sana, basi tu. Cheupe wewe, watoto weupe kama nyie kidogo, mashallah. Wewe unasemaje?
Sawa, nimekubali.
Umekubali eh? Basi tangulia nje, mimi nikusanye virago. Tukapate kwanza hiyo 500,000.
Ndio nawasikiliza.
Maalim, sisi bwana tuna shida, tumepotelewa na ndugu yetu ambaye mimi ni mdogo wangu, huyu ni kaka yake, ana muda mrefu amepotea. Tumejaribu kumtafuta hizi kwa njia za media na nini, tumemkosa. Kwa hiyo kuna mtu ametuelekeza tuje kwako, utatusaidia kumpata.
Kwanza nashindwa hata niwape pole vipi, kwa sababu pole haiwastahili. Kila nikijaribu kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, naona huyo ndugu yenu mnayesema kapotea yupo.
Hajapotea.
Tena yupo chimbo fulani amehifadhiwa kama msukule.
Msukule. Msukule tena.
Ndugu yenu kafanywa msukule, ila yupo. Na uwezekano wa kumrudisha upo.
Basi tusaidie tumpate Maalim.
Sawa, nawapa msaada, lakini hakuna msaada bila msaada. Ili uweze kupata msaada ni lazima ule msaada usaidie ndio upate msaada. Sijui mnanipata vizuri hapo? Kwa hiyo msaada wangu mimi naowapa na nyinyi hapo juu mjazie msaada.
Ndio, tuko tayari.
Mnipe 500,000 nimrudishe ndugu yenu.
500,000?
500,000?
Tupunguzie,
Maalim bwana, sisi 500,000 hatuna. Unaona kama ni matatizo yametukuta. Sisi tuna kiasi kadhaa. Tusaidie kama wanao, kama ndugu zako.
tusaidie.
Mna 500,000.
Hatuna 500,000.
Hatuna.
Basi mkamtoe huyo ndugu yenu mumlete kama ni kawaida, au mnataka niwapunguzie?
Ndio,
Basi yeye nitamrudisha nusu viungo. Yaani au nimrudishe akili hamna. Taka dawa, mnataka mtu arudi, mnataka kwa bei fololo.
Maalim. Sawa basi sisi ila tutaitoa kwa awamu mbili hiyo pesa. Ila tutaitoa.
tutaitoa yote, ila tutatoa nusu nusu.
Sasa sikieni niwaambie, huwa sifanyi mambo kwa kubahatisha.
Naam.
Ndio.
Kwa kuwa mmesema mnatoa awamu mbili, mimi sitaki.
Yeah.
Mtanipa awamu ya mwisho ila yote. Ila mkijiletea usokolo kwinyu hapa katikati, wewe si ni binti utaota busha, wewe si wa kiume wewe utaota chuchu. Nimemaliza, ndugu yenu namrudisha. Kama nilivyotangulia kuwaambia,
Ndio.
ndugu yenu yuko pahala hapa,
Hapa.
Hapa mbona tumuone sisi?
Sasa mbona hatumuoni maalim?
hamwezi kumuona kwa sababu nyie mna macho ya kidunia, hamna macho ya kuiangalia dunia. Mnanielewa vizuri?
Sawa, tunakuelewa.
Ehe. Kitu pekee kitakachowasaidia kumuona ndugu yenu ni imani.
Imani si mbona tunayo maalim?
Imani mnayo, ila ni imani haba. Imani yenu ni haba. Kwa hiyo unaambiwa hivi, ukiwa na imani hata ya chembe ya aladani, yenye ukubwa wa chembe ya aladani, basi una uwezo wa kuhamisha milima.
Sawa.
Kwa hiyo kama una uwezo wa kuhamisha milima, unaweza ukamuona ndugu yako.
Sawa. Basi tusaidie tumuone maalim.
Popote ulipo jilete Lucho, mwana wa ukae, mwana wa ukae, mwana wa ukae, na kuamulu mwana wa ukae. Tulia, acha wenge, tulia. Si ndugu yenu unakimbia wapi? Emjo huko unakimbia wapi? Haya, simama huku kama unamuogopa. Simama, tulia, acha wenge. Nadhani mnamuona ndugu yenu amekuwa kama kajipodoa.
Ndio tunamuona.
Sasa ndio hali alionayo, ameshindia unga toka alivyotokaga huko, hajawahi kula wala kula. Msije mkazani kajipodoa, yaani tayari alishaharibiwa huyu. Sijui mnanipata vizuri?
Naam maalim.
Ila nitamrudisha katika hali yake.
Sawa.
Sema aliyokuwa akiutunza huu msukule alikuwa anautunza kweli kweli, kwa sababu ukiangalia na ndevu alikuwa akiupeleka kwenda kushevu. Naona ndio ile wakati unasikia kinyozi mkono umechoka na janyoa mtu, alikuwa akinyoa misukule. Ehe, atarudi katika hali yake, ila kwa masharti
Kumbe. Sawa, sisi tunakusikiliza.
asikutane na mke wake wala wasirudiane,
Sawa, mke wake huyu.
huyo mkewe. Na mimi mke wake kumdhibiti, nitamsomea sura moja inaitwa Surati Zuba.
Naam.
Kila akitaka kumwaza huyu jamaa anazuba.
Sawa.
Ucho mwana wa ukae.
Umenifurahisha sana. Hapo nimejua kwa nini mume wako alikuwa ana enjoy sana. Japo umemtia msukule sasa hivi, lakini kajamaa kalikuwa kana enjoy. Mimi mwenyewe toka nimeanza uganga sijawahi kukutana na mikito kama hiyo. Mtoto wa Kizaramo.
Nashukuru.
Sasa kwa ulivyonifanyia, na mimi nakuambia nenda nyumbani kwako, fungua chumbani, utakuta ndani ya begi minoti, pesa ya kumwaga. Chukua hizo pesa, nenda kanunulie mjengo unaotaka wewe, nunua magari,
Ha? Kweli?
lakini tafuta chumba kimoja cha kutenga kwa ajili ya kuweka hilo begi. Yaani wewe ukija unachukua tu noti, unamwaga noti, unachukua noti, unamwaga noti. Mimi kazi nimemaliza.
Kila ukirudi ukifungua ni wewe tu, yaani wewe na matumizi. Mimi kazi nimemaliza.
Kweli? Kwa hiyo maskini mimi nimeuoga kabisa. Nimekuwa tajiri. Ah, siamini. Mtaalamu. Subiri niende kwanza nyumbani mara moja, nikafungue begi niangalie hiyo mihela iliyokuwa.
Andika hiyo talaka.
Lucho. Imekuwaje? Mbona uko hapa?
Poa. Ucho. Talaka yake. Talaka yake. Ulichokifanya si tunakijua. Sasa tukafikishana mbali, sawa? Wewe chukua talaka yako ondoka. Chukua talaka yako.
Shemeji, tukae tu tuongee tuyamalize.
Tuzungumze kitu gani? Usitake tufike mbali.
Mbona mtu ana
Usitake tufike mbali tukavurugana. Chukua talaka yako bwana. Bwana njoo chukua kwa mkono wako. Mpe talaka yake.
Basi naomba niingie ndani, kuna vitu vyangu kachukue.
Vitu tayari ninavyo hapo. Humu ndani hutaki kukanyaga. Hatuna ndugu na wewe kuanzia sasa. Chukua kila kitu chako ondoka. Taratibu, sawa? Unanijua vizuri.
Shemeji, kuna vitu vyangu naomba.
Sitaki kuongea mara mbili, unanielewa sawa? Chukua talaka yako nenda. Simple and clear.
Shemeji, naomba niingie.
Simple and clear, siongei tena. Chukua mzigo wako nenda bwana. Nenda. Sipotezeane muda hapo. Sikia. Hii kauli ni ya mwisho. Chukua mzigo wako nenda. Ukigusa hilo geti, nafikiri unanielewa.
Hodi. Hodi.
Hey, karibu.
Habari yako?
Salama, kwema?
Kwema.
Tusaidie nini?
Namuulizia Juma yule mganga. Nimeenda kilingeni kwake sijamkuta. Alinielekeza kwamba anaishi hapa. Ndio nimekuja kumuulizia.
Ah, Juma kaondoka.
Kaondoka?
Juma kaondoka.
Kaondoka kaenda wapi?
Kaenda kwao Pemba.
Kurudi.
Ah, kurudi sidhani. Maana madeni mengi sana, anadaiwa sana. Sidhani kama atarudi tena. Vipi kwani?